Akamwambia Ibrahimu, akauliza Mungu, nithibitishie ya kwamba utafanya. Lakini kwa hii chapter, kwa hii verse, hautapata kipindi Abrahamu alikuwa analalamika mbele za Mungu. Mtu mwenye Mungu ana plan na yeye, Mungu anaweza akamtuma mahali popote. Popote. Hata katika jangwa Mungu atamtuma. Hata mahali hakuna watu Mungu atamtuma. Katikati ya wachawi Mungu atamtuma. Kwa nini? Mungu ana plan na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tumekuwa tunakuja na kijana yangu, kafika mahali nikasema, kai Mungu, ukatoa tu Pastor Moses kule town ukamleta huku. Plan. Mungu akiwa na mpango anaweza akakutuma popote, as long as amesema nina mpango na wewe. Kama Mungu akiangalia kwa kalenda yake anapata ana mpango na wewe, anaweza akakutuma popote popote. Mahali hakuna watu anaweza. Kuna wakati tulikuja uinjilisti na Pastor Moses akabaki kanisani kutuombea na akatutuma sisi. Tukaenda kwa nyumba moja ya mganga. Pastor, wewe, Mungu akiwa na plan, hata angalia ni wapi anakutuma, hata angalia ni kwa mikono ya nani, hata angalia hiyo, yeye atakutuma tu, atakwambia tu enda, as long as niko na wewe mwanangu, enda. Mungu akiwa na plan, mtu wa Mungu, usitake kuuliza Mungu maswali wakati anakwambia fanya. Hello? Unajua Mungu akiwa na plan na wewe, hata kwa hii ministry atakunenea tu wewe. Akiwa na plan na wewe kwa hii ministry, atakuzungumzia tu wewe. Atakwambia mwanangu, huku chini kunahitajika vitambaa. Ana plan na wewe. Hata isema in general, hapana. Atakwambia mwana, nyumba yangu haistahili kukaa hivi. Atakuongelesha. Na basi kama wewe ni mama ambaye unaelewa sauti ya Mungu, hautataka kukuja kusikia tena kutoka kwa mchungaji ama kwa kiongozi mwingine. Utasema Mungu ameongea na mimi kwa sababu gani? Ana plan na mimi. Unaamka asubuhi na unafanya kila ambacho kinahitajika kufanywa. Mungu anakuongelesha wewe kama mama. Mungu anakuongelesha wewe kama mzee, anakuambia unahitaji kufanya kitu fulani kanisani. Wewe unaamka usiku unasema, yaani mimi Mungu, mimi tu ndo unaona uambie. Ama nilikuwa na imagine, ama ilikuwa nini? Hapana. Mungu ameangalia katikati ya wengi akakuona wewe. Na kwa nini akuone wewe? Kwa sababu ana plan na wewe. Anakuongelesha. Anakuambia mwanangu, fanya kitu fulani. Mwanangu, viti vinahitajika kanisani. Mwanangu, kitu fulani kinahitajika. Kwa nini akwambie? Ana plan na wewe. Wakati Mungu anamtokea Ibrahimu akimweleza, hakutokea na Sara. Si ni ukweli? Ama alitokea Sara? Alimtokea? Mungu akikuja kuongea na Ibrahimu, aliongea na Ibrahimu peke yake. Na Ibrahimu akafanya uamuzi peke yake. But most of the Christians nowadays, Mungu anakupa ujumbe, unataka kwanza kusikia kwanza kutoka kwa watu fulani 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 ndio ufanye. Wewe, Mungu ameongea na wewe. Kama angetaka kuongea na wengine, si angeongea nao? Mtu mwenye Mungu ana plan na yeye anaweza akampa ujumbe yoyote wakati wowote. Na mtu wa Mungu, kama Mungu ana plan na wewe na anakuongelesha na hautii sauti yake, umezuia baraka zako nyingi sana. And I tell you for free. Kama Mungu ana plan na wewe na anakwambia mwanangu fanya hii, mwanangu fanya hii, lakini wewe una ignore, umezuia baraka zako mingi sana. Ungekuwa mbali sana. Kwa nini? Wakati Mungu aliongea na Ibrahimu, wakati kipindi Ibrahimu alitoka na kaenda akafanya jinsi Mungu alimwambia afanye, hiyo ndio ilikuwa chanzo cha baraka ya Ibrahimu. So sometimes wale watu Mungu ana plan nao wanakosa kusikia sauti ya Mungu.
Wanazuia baraka zao. Sometimes Mungu anakuambia fanya hivi kwa sababu ana mpango na wewe, unasema hapana, hii si sauti ya Mungu. Wakati mwingine hata Mungu anatumia mtu wa nje, anakuja anakueleza, anakuambia mama, wewe umebarikiwa, lakini mahali unaabudu hapana, hapako sawa. Wewe unasema si mimi. Ama tutakaa kwa umati ya wamama tuchange kwanza alafu tutanua. Wewe kiwango chako kilipita hapo kuchanga. Kilipita. Kiwango Mungu alikuinua ulipita kuchanga. Ni wewe usimame peke yako kwa pengo na ufanye kile kinahitajika kufanya. Lakini Wakristo wengi tunapuuza sauti ya Mungu. Hatutaki kusikia vile Mungu anatueleza. Hatutaki kusikia sauti ya Mungu. Sometimes Mungu anaongea kupitia mtumishi wake, unasema hapana, hiyo ni maongezi yake. Mtu wa Mungu. Unafunga baraka zako. Unafunga vitu vyako mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi Mungu amekuongelesha? Kwa sababu ana plan na wewe. Kwa sababu mara ngapi Mungu amekwambia fanya hivi? Kwa sababu ana mpango na wewe. Ni mara ngapi Mungu amekutuma enda? Kwa sababu ana mpango na wewe na wewe ukalegea kwenda. Ni mara ngapi Mungu amekwambia fanya ukasema hii ni sauti tu mimi na hii si sauti ya Mungu. Ni mara ngapi ikakufanya ukarotate mahali pamoja ukakosa kusonga? Ni mara ngapi ikakufanya hauendi mahali kiwango kingine? Ni mara ngapi mtu wa Mungu? Mungu akiwa na plan na wewe atakwambia. Akiwa na plan na wewe atakwambia. Mimi kuna wakati nilienda kuhubiri, kuna kanisa ilikuwa huko Gatua huko chini. Nikienda kuhubiri huko, na Mungu akawa ananizungumzia, akaniambia, mwana, hii meza haistahili kukaa kwa nyumba ya Bwana. Akaniambia hii meza ya mchungaji na hii kiti ya mchungaji haifai kukuwa hapa. Nikamwambia Mungu asante kunifunulia, sikujua baraka zangu ziko mahali hapa. Ilikuwa Sunday. On Friday jioni nimepima kiti, nimepima meza. Na nikapeleka kanisa, nikatafuta mama mwenye ako na ufunguo ya church. Nikapeleka meza na nikapeleka kiti. Na nikapigia mchungaji nikamwambia, mchungaji, Mungu alininenea nifanye hivyo. Na nikamwambia usiambie mtu. Kwa nini Mungu alikuwa ananifanya hivyo? Alikuwa na plan na mimi. Alikuwa na mpango na mimi. Sometimes Mungu anatuongelesha. Wale watu Mungu ana plan na wao, anawaambianga siri ya mbinguni. Anawaambianga what to do. Anawaambianga kitu gani wanastahili kukifanya. Wanawaambia. Wanashare nao. Anawaambia mwanangu fanya hivi. Mwanangu tenda hii. Mwanangu. Anakuambia. Lakini mara ngapi unatii mtu wa Mungu? Mara ngapi unatii sauti ya Mungu? Angalia Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtiifu sana mbele za Mungu. Hakuwa anang'ang'ana na sauti ya Mungu. Hakuwa anabishana na sauti ya Mungu. Na hiyo ndio ilimsaidia Ibrahimu kubarikiwa, na ndio maana leo tunasema Ibrahimu ni baba wa imani. Ilimsaidia. Ibrahimu alikuwa mtiifu sana. Wakati Mungu alikuwa anamuongelesha, alikuwa anatii, anasikiza, anafanya jinsi Mungu alimwambia afanye. Ni mara ngapi mtu wa Mungu, Mungu akakueleza? Ni mara ngapi Mungu akakutokea usiku? Ni mara ngapi Mungu akakutokea kwa ibada kama hii? Ni mara ngapi sauti ikakuja kwa upole ikakueleza? Ni mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Verse 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Baada ya kutii, baada ya Ibrahimu kusikiza sauti ya Mungu, Mungu akamwambia basi toka utembee katika nchi hii, upime upana wake na urefu wake, maana hivi ndivyo nitakavyokufanyia. Hakuna mtu anasikiza sauti ya Mungu akabakia jinsi alivyokuwa. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu anatii sauti ya Mungu alafu abakie jinsi alivyokuwa. Hakuna. Hakuna mtu ni mwaminifu mbele za Mungu alafu abakie jinsi alivyokuwa. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Kuja chukua hii pesa inaanguka tena sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaweza niletea maji na your father hana maji, unanimaliza mimi. Natoka hapa na shida. Wale watu ambao Mungu ana plan na maisha yao wanamaliza vizuri. Wale watu ambao Mungu ana mpango na maisha yao wanamaliza vizuri. Hakuna mtu ambaye Mungu ana plan na maisha yake akakufa kabla ya wakati wake. Hakuna. As long as umetii, umetembea katika njia za Mungu, umenenda katika njia za Mungu, umesikiza sauti ya Mungu, umefanya jinsi Mungu anakuambia ufanye, uzee na kumaliza kutakuwa kuzuri. Hakuna mtu anayemaliza vibaya kama alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu alimaliza vizuri. Angalia Ayubu, alimaliza vizuri. Ni sawa, kulikuwa na challenge hapo katikati, kulikuwa na mazito hapo katikati, kulikuwa na magonjwa katika njia, kulikuwa na manunguniko na yote, lakini walimaliza vizuri. Kwa nini? Mungu alikuwa na plan na maisha yao, hakuwaachia njiani. Mungu alimake sure plan yao imesucceed. Alimake sure ile mpango alikuwa nao juu yao imefanikiwa. Alimake sure ile mawazo ambayo alikuwa nayo juu yao imefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kitabu cha Mwanzo 15. Mwanzo 15. 15:15. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana. Hakuna mtu ambaye anabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu na akamaliza vibaya. Hakuna. Hakuna mtu ambaye anasimama na kazi ya Mungu vizuri na akamaliza vibaya. Hakuna. Hakuna mtu mwenye anajitoa na kujipeana fully kwa kazi ya Mungu amalize vibaya. Hakuna. Mungu alimwambia Ibrahimu, kuna mateso yatakuja kwa jamii, kuna mateso yatakuja kwa hizo familia, lakini Mungu akamtangazia Ibrahimu ya kwamba atamaliza vizuri katika uzee wake. So wakati unamtumikia Mungu na kufanya kile Mungu anahitaji ufanye na kumpendeza Mungu katika hali zote, ina faida yake katika uzee. Mwisho wake ina faida. Mwisho iko na faida. Hata wakati unajipeana tu kuomba, wakati unaweza tangaza kuna maombi hapa, kuna ibada ya katikati. Watu wengine wanasemaga Christians wakienda ibada Monday, Tuesday, Wednesday hawana kazi ya kufanya. Hawa mimi nawaitanga wapumbavu. Wale watu wanaosema Wakristo hawana kazi ya kufanya wako na upumbavu. Why? Kila wakati tunajipeana kwa mikono ya Mungu, hiyo ni hazina tunaweka. Hiyo ni hazina tunaweka. Wakati tunatenga muda na Mungu kama hivi, hiyo ni hazina tunaweka. Wakati tunamtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa haki, hiyo ni hazina tunaweka. Tuna uhakikisho ya kwamba katika uzee wetu tutamaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anajipeana vizuri, anayejitoa vizuri, anayetetea kazi ya Mungu, anayejipeana kwa kazi ya Mungu amalize vibaya. Hakuna. Hakuna. Mungu alimtangazia Ibrahimu, akamwambia utamaliza vizuri katika uzee. Yaani hiyo ni, yani ni kwa njia nyingine Mungu alikuwa anamwambia kwamba hatakufa mapema. Mungu akikwambia utamaliza katika uzee, hakuna kifo ya hapa katikati.
itakumaliza. Sawa, inaweza ikakuja magonjwa, lakini kama Mungu ametangaza utamaliza vizuri kwa uzee, itakuja lakini haitakumaliza. Majaribu inaweza ikakuja ikakuyumbisha, ikakutingiza, ikakupiga, ikakufinya, lakini kama Mungu ametangaza kwa uzee utamaliza vizuri, mtu wa Mungu utamaliza. Utamaliza. Wakati watu wanatarajia ushindi, unasema hapana, Mungu alinitangazia, Mungu alinitangazia, Mungu alininenea. Neno la Mungu linasema nitamaliza kwa uzee. Kwa hivyo magonjwa ambayo inakuja hapa katikati ni magonjwa tu, lakini haitanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku adui alinipiga mwaka jana. Nilihubiri kanisani, nikawa nahubiri na nikawa naambia Mungu, ikielekea mwisho wa 2025, nikawa naambia Mungu, chochote shetani amekipanga 2026, amepanga either kwa watoto wangu, either kwa ndugu zangu, either kwa wazazi wangu, popote amepanga kuingilia 2026, nikaambia Mungu, niletee mimi nipambane nayo. Why aniletee? Sababu niko na misuli ya kiroho, nitaweza. Nikaambia Mungu, chochote kimepangwa katika ulimwengu wa giza kupiga watoto wangu, kupiga ndugu zangu, kupiga wazazi wangu, kupiga dada zangu, Mungu niletee. I tell you, shetani alikuja. Kumbe sikujua nimemchokora mahali. Alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja. Niligonjeka tu siku mbili tatu ile mzuri. So nikiwa hospitali nimewekewa maji, sauti ikakuja ikaniambia, lakini wewe ulitangaza. Ulitangaza ikuje kwako. Na wakati hiyo sauti ilikuja nikasema asante Mungu kunifunulia hii, maana nimeshinda, haitakuja tena. I remember the next Sunday nikienda kanisani kuhubiri, nilikuwa na sindano ile bado nilikuwa kwa matibabu. Nikaenda kanisani kuhubiri nikiwa na hiyo. So nikawa naambia watu, wakati unasikia tunatangaza vita vya kiroho si mchezo. Lakini nikawa naambia kwamba ninajua nitamaliza vizuri, imekuja lakini itamaliza. Magonjwa yamekuja lakini nitamaliza, haitanimaliza mimi. Kwa nini? Sijafika katika hiyo miaka ya uzee ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa na plan na wewe, mtu wa Mungu, nataka ujue kwamba utamaliza vizuri katika uzee wako. Utamaliza vizuri. Hakuna siku itafika aseme amechoka kukutetea, hapana. Hakuna siku itafika aseme amechoka kukupigania, hapana. Ametangaza ya kwamba utamaliza vizuri. Kwa hivyo hata wakati inakuja mzito, sema imekuja tu, lakini lazima nifikishe uzee. Lazima nifikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nikawa naenda kuhubiri kule Bungoma. Nikifika mahali inaitwa Waitaluka, ajali ikatokea. Yaani hata kabla itokee, sauti ilikuja ikaniambia, Pastor, kuna ajali. Toka kwa hii hapa kwenye umekaa, nenda kaa side nyingine. Sasa nikasema nitatokaje hapa niende nikae? Nikifikiria ajali ndio hii. Gari ikapiga U-turn kwa barabara, ikageuka, ikageuka, ikatumwaga kule. Wakati ilitumwaga nikaambia shetani, mimi najua tu hao watu wengine hauna shida nao, ni mimi uko naye. Ni mimi unataka, lakini haujanipata na hauwezi nipata. Kwa nini? Mungu ana plan. Na kwa sababu ana plan na mimi, lazima nimalize vizuri. Lazima. Hata ikuje namna gani, lazima nimalize vizuri. Hata shetani atangaze nini, lazima nimalize vizuri, kwa sababu Mungu ana plan na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri Mkristo ujue Mungu ana plan na maisha yako. Hata hatari ikikuja, jiambie tu sawa, hatari imekuja, lakini Mungu ana mpango na maisha yangu. Siwezi malizikia hapa. Siwezi ishia hapa. Safari yangu haiwezi katikia hapa. Huduma yangu haiwezi kufia hapa. Unatangaza. Unasema Mungu alisema, na neno lake ni kweli, na neno lake ni amina. Amesema katika uzee itamaliza vizuri. Mungu akiwa na plan na wewe, hata kuacha njiani. Njia inawezekana ina miiba, lakini hata kuacha. Njia inawezekana ina makombora, lakini hata kuacha.
Njia inawezekana ina vita, lakini hata kuacha. Njia inawezekana ni wewe peke yako unapita kwa hiyo njia, lakini hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na plan, na ujue ya kwamba ni Mungu ana plan na maisha yangu. Mtu wa Mungu, songa mbele. Songa mbele. Mama, inawezekana kuna mazito unapitia, lakini labda unaipitia kwa sababu Mungu ana plan na maisha yako. Kijana, labda kuna changamoto unaipitia, labda unaipitia kwa sababu Mungu ana plan na maisha yako. Songa, jitie moyo, jitie nguvu, jinenee ushindi, jinenee kusonga, jitangazie kwamba sitashindwa kwa sababu Mungu ana plan na mimi. Nakataa kuanguka, nakataa kurudi nyuma, nakataa kukata tamaa, nakataa kushindwa sababu Mungu ana plan na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa na plan. Nimesema Mungu akiwa na plan na wewe, kile utakipitia ndugu zako hawakipitii. Kile utakipitia dada zako hawakipitii. Haupitii. Ile yenye Pastor Moses anapitianga kwa hii madhabahu, dada zake hawajui. Hata waliomzaa wazazi hawajui. Hata wenye walisoma nao hawajui. Wakati mwingine anaweza pigika akakonda, watu wakaanza kusema kai Pastor Moses siku hizi amekonda, lakini kile anakipitia ni Mungu tu anajua. Na kwa nini apitie? Mungu ana plan na maisha yake. Hajamalizana naye. Hajamaliza. Kuna kipindi inakuwa moto hata kwa maisha ya wachungaji. Kuna kipindi inakuwa moto kwa maisha ya viongozi. Mpaka wakati mwingine una post picha watu wanasema kai, yani Pastor Emma uko mlimani? Na siko mlimani, niko tu. Kwa nini? Wakati mwingine ni moto. Kwa nini kuwe moto? Mungu hajamaliza hiyo plan. Hajamaliza hiyo mpango. Hajakamilisha hiyo mpango. Mungu akiwa na plan na wewe, mtu wa Mungu, simama kwa ujasiri na ujitangazie kushinda. Simama kwa ujasiri na utangaze kwamba ni mimi. Kwa jamii yetu ni mimi. Kwa maisha yangu ni mimi. Kwa kanisa la Mungu ni mimi. Ni wewe Mungu anataka usimame. Ni wewe Mungu anataka utumike. Ni wewe Mungu anataka ujipeane. Ni wewe. Ana plan na wewe. Ana mpango na wewe. Angalia Ayubu. Wakati alipitia mambo mazito, makali, machungu, hayo yote alikuwa anayapitia kwa sababu Mungu alikuwa na plan na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasemaje? Mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie hapo. Job chapter 42. Job chapter 42 and verse 12. Yes. Ayubu 42:12, mstari mmoja tu. Amen. Na neno la Mungu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Biblia inasema Bwana akaubarikia mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Wakati Biblia inasema ya kwamba ukimcha Mungu na utembee katika njia za Bwana,